بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Leo tukasema tutaanza kigawanyo cha pili. Tulimalizia kigawanyo cha kwanza inayofungamana na tahara. Leo tunaingia alfaslu thani, kigawanyo cha pili ambayo kina vipengee kadhaa, lakini tutaanza na as-salah, sala, ahmiyatuha wa fadluha, umuhimu wake na fadhila yake. Hiyo ndiyo tutakaizungumzia kwa leo. Yaqulu Sheikh rahimahullah, as-salatu hiya ar-ruknu ath-thani min arkani al-islam al-khamsa. Sala ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za Kiislamu tano. Wa hiya al-awkad arkan al-islam baada ash-shahadatayn, na ndiyo nguzo iliyokokotezwa zaidi baada ya zile shahada mbili, yani ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa man ankara fardiyataha kafar, yule ambaye atakayepinga ufaradhi wa sala basi huyu atakuwa si Muislamu, atakuwa ni kafiri. Li'annahu mukadhibun lillahi wa rasulihi, li'annahu mukadhibun lillahi wa rasulihi wa ijma'il muslimin. Huyu atakuwa amemkadhibisha Allah na mtume wake na ijma'i ya Waislamu, sababu sala ni jambo la lazima. Wa amma man aqarra bifardiyatiha lakinahu tahawana biha falam yusalliha faqad ikhtalafa alulama fi hukmihi. Ama yule ambaye atakayekiri swala akasema swala ipo, swala ipo, swala ya dhuhuri, ya alasiri zipo, lakini akawa hataki kuswali kwa sababu ya uvivu, huyu wanachuoni wametofautiana katika hukumu yake. Lakini Sheikh akasema warajihu annahu kafirun kufran mukhrij anil millah, lakini kauli yenye nguvu, huyu pia ni kafiri anayetoka katika Uislamu. Sasa wanachuoni wameafikiana katika sala, akiacha mtu kwa makusudi na akapinga, huyu ni kafiri, hakuna shaka. Ama mtu ambaye haswali lakini anakiri kuwa swala ipo, sasa huyu ni wanachuoni wametofautiana. Sheikh Al-Albani, Sheikh Rabi na wengineo katika wanachuoni wasema huyu itakuwa amefanya ukafiri mdogo, si ukafiri mkubwa. Lakini Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz na wengineo wanasema kuwa huyu ni kafiri. Sasa jambo la swala si jambo la kuchezewa. Na leo masikitiko makubwa, tuna matari kusala wengi sana, mpaka mtu sura yake yatisha kwa kutoswali. Wanaonekana misikitini tu siku za harusi basi tu, kwa sababu kuna ile halua ile ya Seif Halwa, basi jamaa itamani ndio ingie kuchukua. Salamu. Ni jambo ambalo haitakikani Uislamu wawe hivyo. Na hii swala kama nasema ahli ilmi hapa tutafanya nini? Mazoezi ni kufupi. Lakini itafika siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataambia watu wamsujudie.
Sasa wale ambao walikuwa kumsujudia Allah kisawasawa wataweza kusujudu, na wale wengine itakuwa hawawezi. Wassalah, Sheikh asema sala silatun baina al-abdi wa rabbih, sala ni mafungamano baina mja na Mola wake. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna ahadakum idha salla yunaji rabbah, hakika mmoja wenu atakaposwali anazungumza na Mola wake. Sasa mtu akiingia katika swala anatakana awe serious, asiwe anafikiria biashara zake, sijui njugu, mikate sijui kumimina. La, kweli mtu akiswali fikra zinakuja, lakini mtu asifanye kuwa 99% ya swala yake ni kufikiria zile njugu karanga. Sasa swala yake itakuwa nini? Haikubaliwi. Ndio katika swala kama alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanatofautiana. Kuna wengine wanapata nini? Sudusuha, khumusuha, thuluthuha, ilivyokuja. Kuna wengine wanapata 1/10, 2/10, 3, 4, wengine wanapata sufur. Sasa hapo tunazungumza na Allah. Waqala Allah Ta'ala fi al-hadith al-qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi al-qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimegawa swala. Makusudia swala hapa suratul Fatiha. Nimegawa suratul Fatiha baina yangu mimi na mja wangu nusu mbili. Wali abdi masaal, na kwa mja ni kwa kile atakachokiomba. Fa idha qala al-abdu, afwan, fa idha qala al-abdu, pindi atakaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, akisema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu ta'ala hamidani abdi, amenihimidi mimi mja wangu. Wa idha qala arrahmanir rahim, qala Allahu ta'ala athna alayya abdi, amenisifu kwangu mimi mja wangu. Wa idha qala, na atakaposema maliki yaumiddin, qala majjadani abdi, ameniadhimisha na kunitukuza mimi mja wangu. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, hii ni yangu mimi na mja wangu na kwa mja wangu kwa kile ambacho atakachokiomba. Fa idha qala, atakaposema mja ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, qala hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Hii hadithi maarufu kwa wanafunzi. Ibn Uthaymeen aendelea sema was-salatu rawdatun ibadat fiha min kulli zawjin bahij. Sala hii ni rawda ya ibada zote. Takbirun yuftatahu bihi, takbirun yuftatahu bihi sala. Hapa kuna takbira, mtu anaanza sala, mtu akianza sala Allahu akbar. Huwezi ukaanza sala ukasema alhamdulillah, au ukasema subhanallah, au ukasema Allahu musta'an. Sala haitakubaliwa, ni lazima useme Allahu akbar. Wa qiyam yatlu fihi almusalli kalam Allah, na vile vile kuna kusimama anasoma mwenye kuswali maneno ya Allah. Wa rukuu yuadhimu fihi rabb, katika kurukuu tunamuadhimisha Allah na kumtukuza. Wa qiyam min arrukuu, na mtu kusimama kutoka kurukuu, yamlauhu bithanai ala Allah, anajaza kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasujud yusabbihu Allah ta'ala, na katika sujudu anamsabih Allah subhanahu wa ta'ala fihi bi'uluwihi, kuwa Allah yuko juu. Hili jambo la kushangaza kwa Waislamu kuitakidi Allah yuko kila pahali. Sasa sijui akisujudu yosema nini huyu mtu. Naam, hawa watu tutawapeleka wapi? Mtu akisujudu yosema nini? Subhana rabbiyal a'la, ametakasika Allah aliye juu. Wayabtahil ilayhi bid-du'a wa qu'ud lid-du'a wat-tashahhud wa khitam bit-taslim. Na hapo ndio nafasi ambayo anaitumia kwa kumwomba Allah na kuketi vile vile kusema dua na tashahud, na mwisho wake ni kutoa salamu. Wasala, na sala aunun fil muhimmat wa nahyun anil fahsha'i wal munkarat. Sala yamsaidia mtu katika mambo muhimu na yamkataza mtu kutokamana na fahsha na munkarat. Maulama anasema fahsha ni uzinifu. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wasta'inu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Allah kwa kusubiri na kwa sala. Waqala ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema utlu ma uhiya ilaik, soma kile ambacho uliletewa wewe ufunuo. Yani utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma kile ambacho uliletewa wahi kwako wewe kutokana na kitabu. Wa aqimi sala, simamisha sala kwa wakati wake na sharti zake na nguzo zake na wajibati zake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kika sala yamkataza mtu kutokamana na mambo ya uchafu na munkar. Maulama asema ikiwa mtu yuwaswali alafu bado yufanya maasi, basi swala zake hazikubaliwi. Ikiwa mtu yasala pia toka vuta sigara, asikiza mziki, enda sijui kutesa huko kama ni mabaa huko, basi huyu swala yake haikubaliwi. Yuaja tu hapo yapiga tizi tu, ruka ruka tu, enda zake tu, haya hana kitu. Lakini swala kisawasawa ni ile ambayo yamkataza mtu na maovu. Na watu wengi sana wanaswali hawasimamishi swala. Ndio kuna tofauti. Kuna tofauti. Watu wanaingia tu. Kuna watu wanaswali kama ada, aliona babu yake, kakake, mjombake, shemegi yake, anti yake, sijui akiswali na hiyo swali. Kwa nini unaswali? Ah, mimi nimeona bana babu yangu akiswali. Sasa ikiwa babu yako swali na bukta, unaswali na bukta pia. Sasa kuna watu waiga, na hii jambo halifai. Kuiga huku hakufai, yani unakwenda kichwa kichwa, kibubusa, lala. Sifanye hivyo mtu. Na ndio hivyo watu wengi sana wanaswali kimkumbo, twende tu. Naam. Kuna klipu moja nimetumiwa jana, mtu yakimu asema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala salah. Aya, angalia. Alafu yule imamu naye kuswali kwa kuswalisha naye pia vituko. Mru'un tafi. Haya sasa mambo ajabu haya. Watu wanakuwa na jura, yani zile aya anazosoma ile toa kalima avunja vunja tu. Makosa haya. Wajishughulishe na siasa, wasiingie haya mambo haya. Wao sio watu wa siasa, kwa nini unaingia kitu? Wasema man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, asema Ibn al-Qayyim. Mtu ambaye atakayezungumza katika fani sio kuwa yake atakuja na mambo ya ajabu kama hawa sasa. Mtihani sana. Wasala sala nurul mu'minin fi kuburihim wa mahsharihim, Swala ni nuru kwa waumini katika makaburi yao na wakati nini mahshar watakapokusanywa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema as-salatu nurun, swala ni nuru. Wa qala man hafadha 'alayha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah, mwenye kuhifadhi swala kwa wakati wake na kuchunga hukumu zake, masharti yakapatikaniwa, basi huyu atakuwa na nuru na hujja na ataokolewa siku ya kiyama. Swala hii nadhani Sheikh Abdurrazzaq ana kitabu Ta'dhim Qadr Salah, kitu kama hivi. Wasala, sala sururul mu'minin, ni furaha kwa waumini, wa qurratu a'yuni, na vile vile ni kitulizo cha macho yao. Waumini wakiingia katika swala wanakuwa na raha, wasema furaha bashasha, mpwito mpwito, kuna furaha kabisa. Sio wewe ingia katika swala wasinyika. Ikiwa mtu ameingia katika swala amesinyika, huyu ni mnafiki. Vipi wewe uingia katika swala alafu huna raha? Sasa wazungumza na Allah. Lakini mtu akiwa na appointment na mzee wa mtaa au chifu anakuwa na furaha, akiambiwa tuelezee matatizo yako, mtu mwana anacheka mpaka jino la huko lionekania. Lakini anaingia msikitini hapa haisabisa, wanasema sabahlala. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ju'ilat qurratu aini fi salah, imefanywa kitulizo cha macho yangu ni katika swala. Sasa swala ni kitu muhimu sana. Wasala, swala. Naam. Sasa hii ni katika nukta ya swala. Sasa tukiwaangalia hawa jamaa zetu leo kunazo hizi, hatusemi kwa wakashifu, lakini atakaniwa kila Muislamu ajitahidi, yani kadri awezavyo, apate jambo kama hili. Naam. Vile vile katika faida ya swala hapa zitaja muhimu wake na fadhila zake. Wasala, na vile vile swala tumha biha alkhataya wa tukaffar biha sayiat, swala inafuta yale makosa na mtu anasamehewa madhambi yake swala. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, awaambia masahaba wake na yatakaniwa kwa mwalimu wakati mwingine atoe mifano ili watu waelewe. Wakati mwingine mifano pia ni mizuri, tolee mifano ile na mithali si zile za wale Waswahili wale. Waswahili na mifano yao mingine, lakini haina maana, haifai kutumiwa. Kwa mgema akisifiwa tembo itia maji. Sasa hii si dalili kushajisha watu wanywe tembo? Si ndio hivyo sasa? Kuna mifano mingine haichukuliwi. Mifano mingine haichukuliwi kwa msafiri kafiri. Vipi sasa? Basi tunashaanza hawa Waswahili wengi kwa makhawarij. Kwa vipi useme msafiri kafiri? Kwa misingi gani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mifano. Mfano wake ndio huu. Na hii hadithi imepokea Abi Huraira radhiallahu ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaitum, je muonaje, lau anna nahran bibabi ahadikum, lao kungekuwa na mto katika mlango mmoja wenu. Mathalan mtu katika mlango wake kutoka nje kuna mto pale. Yaktasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, anaoga kutoka na ule mto mara 5. Hal yabqa min daranihi shay, je atabakia na uchafu? Katika riwaya nyingine wasakh, uchafu. Qalu, wasahaba wakasema la yabqa min daranihi shay, hatabakia na uchafu wote. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhalika mathalu salawat alkhams, mfano wake ni mfano wa sala tano. Yamhu Allah bihinna alkhataya, Allah hufutia awafutia watu madhambi yao hii swala. Sasa yule mtu asiyeswali afikirie kwa sababu mambo mangapi mbali na kutawadha?
Sasa mtu asisali ni mtu mwovu sana. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salawatul khams wal jumaa ila al-jumaa kaffara lima bainahunna ma lam takhsha al-kaba'ir. Sala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa, hivi ni vifutio maadamu huyu hajafanya madhambi makubwa. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa salatul jamaa afdalu min salati al-fadhi bi 27 daraja. Sala ya jamaa ni bora kuliko mtu kusali peke yake kwa daraja 27. Kuna baadhi ya Waislamu wanaswali nyumbani kama wanawake. Mwanamke kuswali nyumbani anapata thawabu nyingi, lakini kuna baadhi ya Waislamu vile vile akitoka zake kazini, akiingia saa 9 nyumbani, alasiri anaswali nyumbani, magharibi nyumbani, ishai nyumbani, alfajiri nyumbani. Wako wao haonekani msikitini. Sasa sala zao hizi Allahu alam zitakuwa na upungufu. Ikiwa Mtume sala sallam alimwamrisha yule kipofu radhiallahu ta'ala anhu aje msikitini, na ilikuwa hana mtu kumpeleka msikitini. Je, huyu mtu yenda zake Kilindini poti, alafu akirudi na skuta yake pale yuingia vizuri, haya hatoki. Mimi nilitoa mashtaka, bwana mmoja alileta mashtaka, ananiambia mzee wake sasa ana miaka karibu 7 sijui miaka 40 sasa, yuko swali nyumbani, nataka kuambia chochote. Mpaka mke pia kamwambia bana unzidi. Mke amwambia unzidi sasa, miaka ya 40 si mchezo. Sasa watakwenda adhibiwa hawa. Hakuna kuswali wanaume kuswali majumbani. Mwanaume anaswali majumbani udhuru, labda mtu ni mgonjwa, kunyesha mvua. Lakini wewe kila siku tu swala zako ni nyumbani tu. Bado swala zinaweza sikubaliwe. Kwa sababu ukiswali peke yako yale makosa na mablanda ni mengi sana. Si unajua nyinyi? Mengi sana. Shetani anakuchezea. Unaweza kusali rakaa 3 kumbe usali rakaa 2. Sasa ni jambo ambalo inatakaniwa kwetu sisi tujibidishe sana. Na tukiona watu kama hawa tuwafanyie dawa. Wawe ni wenye kuswali. Sio aache watu waswali majumbani. Lakini kuna baadhi ya wanafunzi au baadhi ya watoto wanaogopa wazee wao. Si muogope, muelezee ukweli tu. Mzee bana, hivi unavyofanya mimi naona si sawa bana, kwa dalili kadha kadha kadha. Ah, kweli? Basi kuanzia leo basi toka pa nyumbani. Usilale tena. Na mtu yuogopa. Misikiti ipo tele, utakwenda lala msikitini. Unaweza kufanya labda muadhini pia. Ukapata lukma yako. Lakini lazima dawa ifike. Dawa ifike kwa sababu si tabia nzuri kwa wanaume kuswali majumbani. Wanaume wanatakaniwa waswali misikitini. Naam. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه، ابن مسعود رضي الله تعالى عنه asema, na hii ni hadithi ambayo al-Imam Muslim katika sahihi yake ameileta kuonyesha wazi kuwa babu salati al-jamaati min sunanil huda, sala jamaa ni katika sunna ya uongofu. Kisha akaleta maneno ya sahaba huyu asema, an Abdullah yani ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, Mas'ud asema, man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima, yule ambaye atakayekuwa na furaha akutane na Allah kesho hali ya kuwa yeye ni Muislamu, faliyuhafidh ala haulai salawat, basi ahifadhi juu ya hizi swala tano. Sasa mtu akizihifadhi swala tano kwa kusali kwa wakati wake na kuchunga masharti yake na nguzo zake, Basi huyu biidhnillahi taala atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa na furaha, hali ya kuwa Muislamu. Haithu yunada bihinna, kwa namna kuwa itakaponadiwa ikiadhiniwa, basi mtu awe mwenye kuitikia mwito. Fa inna Allaha sharaa linabiyikum sallallahu alayhi wa alihi wasallam sunan alhuda, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea sheria mtume wake sallallahu alayhi wasallam au mtume wenu sallallahu alayhi wasallam uongofu ulio mzuri. Wa innahunna min sunanil huda, hakika hizi sala kuiswali kwa wakati wake na jamani katika sunna ya uongofu. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, sasa hapa watawafanya radhi wale wenye kuswali majumbani, na lao nyinyi mtaswali majumbani mwenu, kama yusalli hadha almutakhallifu, kama anavyoswali huyu mutakhallif asiyekuja msikitini huyu, fi baitihi, katika nyumba yake, la taraktum sunnata nabiyikum, mutaacha sunna ya mtume wenu, sababu mtume alikuwa akiswali msikitini swala za faradhi. Walau taraktum sunnata nabiyikum, na lau mutaacha sunna ya mtume wenu, la dalaltum, mutapotea, mtaingia katika vichochoro. Buniyati tariq. Wama min rajulin, na hakuna katika mtu yoyote, yatataharu, akajitahirisha, fayuhsinu tuhur, na akafanya uzuri katika ile udhu wake, thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi almasajid, kisha akaazimia kwenda katika miongoni mwa misikiti, illa kataba Allahu lahu bikulli khutwatin, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia kila hatua, yakhutuha hasana. Wewe angalia thawabu, yani kila hatua ukipiga kwanza, step ya kwanza ile waandikiwa wema. Wayarfa'uhu biha daraja, na ananyanyuliwa daraja. Wayahuttu anhu biha sayyi'a, na vile vile anafutiwa madhambi. Sasa hizi jamaa tutazikosa fadhila hizi. Tuna madhambi mfano majabali. Lao mtu achukue madhambi yake hapa yafika paka mtoto wa ndei kule, na ni mtu mmoja huyo, paka mtoto wa ndei kule, ya swala hayo hajawekwa ya zakaa, asikiza miziki. Ndio mmoja katika salaf, tumesahau jina lake, akasema Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru sana kwa neema nyingi, lakini lao ingekuwa madhambi yana harufu, wallahi tusingeweza kuishi. Tungeweza kuishi. Lile gari la county lile la kubeba taka lile, zamani kwa kupeleka takataka kule itwaje kule Kibarani, lakini sasa wame transfer wamepeleka Mwakirunge. Jamaa Mwakirunge naona lalamika sana kwa air pollution yao kule, harufu sana ikipita tu pale, limpita mathalan jana, lakini kupita asubuhi utasikiaje? Tuna kila mtu poa fanya hivi. Hasa leo madhambi leo yangekuwa kuna harufu, ingekuwa labda bid'a ina harufu fulani, shirki na harufu fulani, ungesalika hapa. Bali maimamu wengi ndio wangefukuzwa, ingekuwa haiwezekani. Lakini angalia, asema Ibn Mas'ud, endelea asema walaqad ra'aytuna, na hakika tumeona, wama yatakhallafu anha illa munafiq ma'lumun nifaq, tumeona kuwa asiye yule ambaye haji msikitini, huyu ni mnafiki, huyu wawazi. Vipi wewe wabakie nyumbani wewe kama Maimuna au Aisha? Vipi wale wana udhuru, bali wanawake kuswali nyumbani ni aula, ni thawabu nyingi kuliko kuja kuswali msikitini, kwa sababu kuswali msikitini wameweka masharti mengi, lazima wajistiri, wasijitie manukato, wasitoke kwa fitna. Wakiswali majumbani thawabu zao ni nyingi. Leo wewe baba zima aswali nyumbani, lakini huyo huyo ukiwa na La Liga atatoka, licha kuwa na DStv yake nyumbani, atatoka ataenda mtaa kama wa 10 kule kwenda kuangalia na kupiga kelele kama mtoto mdogo. Tunachukua sisi kikombe kwa nchi yenu wewe, mumpewa nini? Hata hujapewa hata shilingi 2 pia. Watapoteza muda wao kwa mambo ya upuzi sana. Yule mchezaji hatumuuzi mpaka tuongeze pesa. Wewe mwenyewe alilandawe bana.
Kila siku tu wala wajijua hali yako, alafu baadaye wazungumza mpaka muongeze nini? Ungejiendeleza wewe mwenyewe hapo. Utakuona kila siku ni mtu wa uchumi tu, ala faida mtu. Utakwambia vaa nguo mtu mpaka bana nguo bana nchoka sasa bana wacha nile faida bana. Nilitoa pesa nyingi bana. Nilitoa 2000 sasa mpaka nihakikishe ile nguo yani yeye yenyewe imesarenda imeinua mikono sasa au nitaiacha. Watu hawa dunia. Asema walakad kana ar-rajul, angalia ile masahaba, na alikuwa ni mtu katika masahaba yuta bihi wa yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqam fi saf. Angalia masahaba, mko mtu ni mgonjwa lakini yule hivyo hivyo, alafu yuko baina huko rikab zile asimama vile vile. Kuonyesha wazi kwa jambo la swala ni muhimu sana. Naam. Wal khushu' fi salah, swala lazima iwe na khushui, na khushui ndio lubu swala, ndio kiini. Wa huwa hudhur alqalbi, lazima moyo uwe pale. So wewe waswali wafikiria biashara zako, na hii ndio inayokutokea. Saa nyingine mtu changanyikiwa swala raka ngapi nini, saa nyingine mtu anaweza akaketi akaswali akapotea akafikiria nini, alafu baadaye sasa ile akija kishtukia hivi kama ni imamu na shaharibu kabisa, labda alikuwa atakana arukuu asome zile adhkar za rukuu pale pale asome suratul Fatiha. So alfa mtu ashtuka, na kama ndio imamu sasa ndio anachanganyikiwa, labda alikuwa afikiria labda yodaiwa nini mafizi nini nani, labda nyumbani anatoka hakuna kitu, anachanganyikiwa sasa. Sasa ameingia pale katika kibla, piga hivi, jamaa muona simama tu, kumbe jamaa anachanganyikiwa, hajui sasa rukuu, yani mtu anachanganyikiwa kabisa. Subhanallah, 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 subhanallah. Hii inatokea sana, si mchezo. Sasa khushui ni kitu muhimu sana. Walmuhafadha alaiha min asbabi alfalah wa dukhul jannat, na mtu kuhifadhi swala ni katika sababu ya kufanikiwa na kuingia katika pepo. Swala ndio ile Dr. Sule yule mjinga mkubwa yule asema, kwani kuna pepo ya swala? Sala huyu mwanzo ni jahili. Yeye alivyokuja kule Madina, ile kuitwaje kule Raudha. Madina kuna sehemu Raudha pale ndani ni sunna mtu kusaraka mbili. Naingia pale na saraka mbili, alafu basi swala ya jamaa inabidi uende safu ya mbele, si pale. Sasa sema nilipofika Madina nilizikukuta raka sita. Si raka mbili, nilizikukuta raka sita. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Na qad litahqiq, sema qad yazka litahqiq, hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wana khushui. Walladhina hum anillahwi mu'ridun, na wale ambao kutokamana na mambo ya lau upuzi, mu'ridun, wanapuuza. Huwezi kumwona mtu anaketi katika mambo ya upuzi, mambo ambayo hayana faida. Mtu anakwenda comedian na kunaangalia watu wanachekeshana, ndio nini? Mtu atoa shilingi 1000 ama 500. Afadhali sio mtafuta mwanafunzi ukampatia 500 akanunua rasai, labda atakutia kuna vitu vingine, labda ashindwe kutoa kopi, wewe waipoteza, wewe naangalia sijui fulani. Sasa mtu acheka mpaka ajikojolea, faida yake nini sasa? Watu kuna watu wengine wacheka mpaka kupoteza fahamu, bali wewe mtu aweza akafa, kwa sababu kucheka kwingi pia kuruhusiwi. Ili kwa haifai. Lakini watu ndio wanajiingiza huko. Tunatakaniwa duniani tulie sana, tucheke kidogo. Hivi ndivyo kwa Mtume صلى الله عليه wasallam masahaba. Leo ingekuwa mwajua ninayojua mimi katika vile Mtume صلى الله عليه wasallam alipowasalisha ile salatu al-kusuf. Kwa sababu Mtume aliposwalisha ile salatu al-kusuf alioneshwa moto na pepo pale pale alipowasalisha, akaona ile mandhari vile ilivyo.
Baadaye akamwambia, leo ingekuwa mwajua ninayojua mimi, mungekuwa mwalia sana na mkawa mwacheka kidogo. Lakini sasa angalia watu, wewe wacheka hujui enda wapi. Ndio kuna salaf walikuwa katika darasa zao wakifundishwa, kimwona mtu wacheka wamtoa. Sababu mwanzo tutakutoa. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao watu wema katika zaka ni watoaji, wanatoa zaka hawafichi, kwa sababu zaka usipoitoa utakwenda. Ona sasa ile ile mali ile utakwenda adhibiwa nayo ndani ya moto wa Jahannam, na si mali yako. Wewe kuja hapa, ulikuja hapa huna kitu, ulikuja empty, huna kitu chochote. Sasa Allah amekupatia mali, wasema ni mali yangu. Ulikuja na kitu gani? Hayo kuna mtu alikuja na mali hapa, alizaliwa hata hana nguo pia. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wahifadhi tupu zao, sehemu zao nyeti zile wanazihifadhi. Hao katika watu wema. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, ama wale ambao waliowamiliki. Fa innahum ghairu malumin, basi hawa hawalaumiwi. Sasa hapa ndio maulama anasema istimna haifai, kujipuli au punyeto wanaita yenyewe, yani mtu akatoa mani yake kwa shaha, kwa kutumia mkono au mto maulama chochote. Hii inaingia hapa ni makosa, lazima mtu hahifadhi. Na hii mtu kuhifadhi tupu ni asiangalie vitu vya haramu. Sio kaingia katika Facebook ili uangalie picha za ajabu ajabu, kwa sababu haya macho ukiangalia yale mambo baadaye ni muhafizat, unaanza kushawishika, mwili unaanza, malaika mwanza muonekana, uenda wapi? Mutuni azingi kichwani, huhifadhi. Sababu nini? Angalia ma Facebook, ma Twitter, Instagram. Sasa jicho ni hatari lile, ile mbaya sana. Ndio ile kisa tukielezea cha Ibn Jauzi alichokielezea cha yule muadhin, nadhani akieleza sana. Alikuwa yua zamani watu waadhini atakana mpaka sasa, mtu kiadhini atakana pande sehemu za juu. Sali adhini pande za juu, kija hivi jicho ile hai ala sala kiangalia hivi, akampata msichana mzuri wa Kinasara, akampenda pale pale. Muadhini mwanadamu pia, na moyo na matamanio, akashuka akamfuatia, akienda akamwambia, bana mimi nakutaka, nataka nikuoe. Yule akamwambia haiwezekani, wewe babangu hawezi kukuozesha wewe, mimi siwezi ukanioa, wewe ni Muislamu na mimi ni Mnasara. Basi asema mimi atanasara na naingia katika Ukristo. Huku jamaa msubiri swala. Basi wakati ile shughuli utakufanya uzinifu ile, akamwambia basi funga funga milango, akafunga funga milango, akamwambia lakini kuna dirisha moja pale lifunge. Alivyokuwa mpanda sasa atafunga hivi, akateleza, akaanguka, akafa. Akafa muadhini kafiri. Yule binti pale pale akapiga shahada akaingia katika Uislamu. Si mchezo. Maneno haya ameyazungumza Ibn Jauzi. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala aeleza kisa kingine vile vile. Pia hawa makafiri hatufai kuangalia sana sura zao, pia mtu asiziangalie kabisa. Asema kuna siku moja alikuwa ustadhi na mwalimu, ustadhi na mwanafunzi wake wanatembea. Sasa huyu mwanafunzi yuko nyuma. Mwanafunzi alipokuwa yuko nyuma akawa amezubaa kwa kumwangalia mtoto asiyekuwa Muislamu. Kamwangalia, baadaye yule mwalimu wake akamwambia, waangalia nini? Akamwambia, hii sura ya yule nzuri sana. Akamwambia utakuja ipata hii fitna yake. Kuangalia tu. Asema yule kijana, niliketi miaka 20 na nimehifadhi Qur'ani. Ilipofika mwaka 20 Qur'ani yote kapotea. Sasa si mchezo. Sasa watu waangalia mambo ya ajabu, ya ajabu ya kabisa. Sasa hii dunia ya sasa haina haya. Yaani Allah tu atuhifadhi. Lakini sasa hapa isipokuwa mtu mke wake ama wale aliwamiliki. Wamiliki nini? Katika vita, saa nyingine watu wakipigana vile vita, saa nyingine kuna wale mateka. Waweza wakapewa labda wasichana kama mateka kama 10, wale wako wale. Sasa wale Pia wanaruhusiwa wale kuona uchi wako. Sasa wale waweza ukastare na wao, na kwa wao ile neno ndio kwa Mtume sala sallam ile Maria Kiptia radhiallahu ta'ala anha ndio alipata naye Ibrahim. Sasa kuna swali hapa, je, Maria Kiptia ataingia wapi siku ya kiyama? Sasa ukiulizwa Maria Kiptia radhiallahu ta'ala anha ataingia katika ummahatul mu'minin? Maulama sema haingii. Ataingia wapi? Mtalifanya bahthi inshallah. Asema famanibtagha waraa dhalik, yule ambaye atakoenda akatafuta kinyume na hivi, faulaika humul aadun, basi hawa ndio wenye kufanya uovu, kuvuka mipaka. Sasa kufanya uzinifu haifai, hata kama msichana kwa lugha sasa sema amejigonga, wanavyosema wenyewe, amejileta mwenyewe, hakuna kitu kama hicho. Sawa umemfosi ama amekubali mwenyewe, haifai kufanya jambo la uzinifu, haifai, ni haram. Hicho Kiswahili chako kipeleke huko Matingasi huko, lakini si hapa. Na hizi sheria zetu hizi za ulimwenguni hizi ndio pia zachangia, zasema kuwa mwenye kufanya uzinifu wakiridhiana hakuna makosa yote, lakini ukimforce ndio ona. Lakini katika Uislamu hakuna kitu kama hicho, hakuna jambo kama hilo. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Lazima mtu awe hivyo. Lakini leo masikitiko makubwa, mashehe wengi wamekuwa matapeli. Mashehe wanapiga watu mikuki si ya kawaida. Labda aweza kapiga mtu labda mkuki 200,000, mwingine laki kadha kadha kadha, mpaka matajiri wakimbia msikiti. Na akija kuwapata siku ya Ijumaa anawatandika radi pale. Haifai. Lazima mtu achunge amana. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na vile vile wale ambao wenye kuhifadhi swala, kuswali kwa wakati wake na kuchunga masharti yake na nguzo zake. Allah akasema ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ambao wataurithi firdaus wataketi humo ndani milele, yani hum fiha khalidun, wataketi humo ndani milele. Na hii ndio daraja ya juu sana ya firdaus. Kumalizia Sheikh akasema washartan alasasiyan liqabuli salah, na masharti mawili ya msingi yenye kubaliwa sala, huma al-ikhlasu lillahi ta'ala fiha, lazima mtu awe na ikhlas, ufanye jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, liepukane na riya, liepukane na sum'a. Sio waswali msikitini kwa ajili labda kuna mabosi fulani, au labda waswali kuna baadhi ya maradhi fulani, labda wana mabinti zao, sasa yeye waswali ili ukipeleka poso ukubaliwe. Hakuna kitu kama hicho. Swali kwa ajili ya Allah. Wa adauha kama jaat bihi sunna, na uitekeleze kama ilivyokuja katika sunna. Hii inainga nini? Almutaba. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika matendo huzingatiwa nia, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Ibn Uthaymeen anasema lal a'mal illa binniya, hakuna tendo lolote isipokuwa litakuwa na nia. Waqala, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ulivyoona mimi nikiswali. Sasa hufai kuswali unapotaka wewe. Sasa mmoja yule katika mahizbi wa hapa kwetu asema kwa waache watu waswali wanavyotaka. Vipi sasa? La, watu waswali kama alivyoswalisha Mtume. Na hii ni ile hadithi ya nani? Ya yule Malik bin al-Huwairith radiyallahu ta'ala anhu, yule ambaye sahaba walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaketi takriban siku 21. Alafu baadaye walipokuwa wanaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasul, tufanye nini? Tuusie. Akasema, mchagueni kiongozi wenu atakayewasalisha yule ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi.
Alafu akamwambia neno kama hili, swalini kama alivyoona mimi nikiswali. Taarifu sala. Sala nini? Walizia Sheikh asema hiya ta'abbud lillahi ta'ala bilqiyami walqu'udi warruku'i wassujud. Sala ukiambiwa definition, define what is sala, nini sala? Sala sema huwa hiya ta'abbud lillahi ta'ala bilqiyam, ni ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama. Sala ndio hiyo. Walqu'ud na kuketi, warukuu na kurukuu, wasujud na kusujud, biadhkari, kwa adhkar nyiraji zile, ala sifatin khassa, katika namna iliyo maalumu, si kama wanaofanya wale masufi swala zao zile hazijulikani wamezitoa wapi. Wala budda kabla dukhuli fi sala, na hapana budi, ni lazima kabla mtu hajaingia katika sala, min fi'l ma yatakaddama alaiha, kufanya yale ambayo yanayotakikana kutangulia, min shuruti, katika masharti. Lazima mtu kabla hajaingia katika swala kuna vitu shuruti zinakuwa nje ya swala. Kataharati, lazima mtu awe msafi. Tahara inakuwa mambo mawili, maanawia na hisi. Lazima awe muislamu maanawi. Ikiwa mtu ni mshirikina na ni kafiri, swala yake ikubaliwi. Wal maana wal hisia, lazima awe na wudhu. Wa satru al-awra wa satri al-awra wa satri al-awra, na mtu kustiri uchi wake. Hapa taelezea Ibn Uthaymeen, kustiri uchi wake ni mtu asiswali akawa yuko uchi. Leo vijana wengi sana wakiingia msikitini wanaswali uchi wao uko wazi. Leo utaona hasa kina baba pia. Hilo pia ni tatizo lingine, hasa hasa watu wanono. Watu wanono mimi nawapatia nasaha akiwa wananisikia, wakija msikitini wavae kanzu. Vae kanzu, kanzu ile nono. Asije hapa na jitraki lake lile, au akaja na jinsi lake lile pale levi sijui nini na nini, akisujudu akirukuu ni vichekesho. Umeona tu. Yaani saa nyingine unaona aibu, saa nyingine makalio yote nusu ya makalio yako wazi. Ingekuwa watoto wadogo waanza kucheka. Sasa kwa mtu yuacheza hata yurusha kikono peleka nyuma hivi. Sasa mpaka nini huko? Hakuna mambo kama hayo. Na vijana wa siku hizi nao wanaingia kuswali na crazy jeans. Vijana sasa hawa si walioendelea ambao wako nyuma, mtu aingia na jinsi limpasuka pasuka, fadhali hata yule mwendawazimu. Jinsi unajua ile crazy jeans yani limpasuka hapa mapajani, hapa mapajani, na mtu aingia msikitini ya swali. Mwambie hii swala yako na mtihani, niache bana. Si nishaswali bana. Sasa hii haifai. Ibn Uthaymeen asema swala zao ni batil. Na vile vile wenye kuswali viswala na viswala vya kipaipu vile, kutoka maswala cha kipaipu kile, Ibn Uthaymeen pia asema swala yake ni batil. Kuna watu wanaingia na zile skin tight zile, umeona zile, kuna kijini, yani kuna vijiji fulani au vile viswali vile vimembana mpaka aonekaniwe ile mwili wake, swala yake ni batil. Sasa hapa satra aura, hata wanawake pia na wafanya ajabu sana. Kuna baadhi ya misikiti fulani ukienda, mwanamke tu yuingia msikitini, hapa vakitandio hapa juu tu, mikono iko wazi, alafu amevaa kijifulana hivi, alafu ankupiga nini kijijinsi, ati ya swali. Wadukhuli alwaqti, na kuingia kwa wakati. Kuingia kwa wakati sahihi, huwezi ukasema ati mimi naswali isha sahihi, hakuna kitu kama hicho. Au sahihi mimi anaswali maghrib, lazima wakati uingie. Idha kanat muwaqqatan, itakapokuwa itakana mawquta wa ghairi dhalika, na sio haya. Sasa hapa ndio mwisho Sheikh ameelezea kuhusu hii nukta leo tumezungumzia kuhusu ahmiyatuha wa fadluha, umuhimu wa sala na fadhila zake. Inshallah kesho tutakuja sifatu sala, namna ya swala. Hapa taelezea ile sifatu sala, atataja takriban nukta 31. Lakini kesho sidhani kama tutazimaliza hizi nukta 31, yani anaeleza swala vile inavyoswaliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alafu tutakujaelezea masala mengine, mambo yenye kuchukiza katika swala, mambo yenye kubadhilisha swala. Alafu tutamalizia masala ya adhkar. Alafu tutaingia hukumu za mtu akisahau katika swala, fanya nini, tutaelezea hali hapa. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.